E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Good People Gang. Hii ni team Zuchu, familia ya Zuchu hii, wanajiita ma Good People Gang. Wameweza bwana kumpokea Diamond kwa mara nyingine tena. Hawa watu bwana walikuwa ni wazito sana kipindi Zuchu ameposti akiwa na Diamond Platnumz. Good People Gang walionekana design kama hawasapoti kabisa mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa sababu ya kila ambacho kilikuwa kikizungumziwa. Mange Kimambi kila siku alikuwa akitoa updates mbalimbali kwamba Zuchu bwana anateseka kwenye yale mahusiano, Zuchu hivi, Zuchu vile, unajua zile. Lakini Zuchu yeye alionekana kuposti na kumsamehe mwanaume wake, shida ikawa ni timu yake. Walionekana wako opposite na Zuchu kwamba wanampinga kwa sababu waliona kwamba au wanaona kwamba Diamond Platnumz hamfai Zuchu, lakini Zuchu yeye ameshamsamehe na maisha mengine ameendelea. Kwa hivyo timu Zuchu wameamua kumpa nafasi nyingine tena Simba la Masimba, ambapo wameposti hapa video hii ambayo Zuchu na Diamond Platnumz alipokuwa akitoka Tarime, na Diamond Platnumz hapa bwana alikuwa akimrekodi Zuchu na nini. Unaona bwana hapa kwenye comment section huyu akaja akasema team Konde na Kajala tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwamba you are at a wrong place. Anasema we are celebrating Diamond and Zuchu here. Don't spoil the mood. Huyu akaja akasema si uende kwenye peji ya huyo mshangazi. Huyu akaja akasema hapa ni timu Zuchu, wewe nenda kwa Kajala. Sasa hapo unafanya nini? Kwa sababu kwamba kwani hujui kuwa hii ni peji ya Zuchu na Diamond? Huyu akaja akasema kwamba tembo yupi huyu anayemjua mimi alomuonesha utu wake mtoto wa Kajala Masanja, au kuna mwingine amezaliwa upya? Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe umefuata nini huku, mtu mzima hovyo tena ukome kuleta habari za Harmonize kwa Zuchu. Huyu akaja akasema msijaribu kupoa tena jamani, hii kapo ni my favorite. Anasema kwamba mkichoka mlambe glucose. Huyu akaja akasema huu mwezi juzi kaka kawa dansa, leo photographer, mahaba ni ndindindi, mahaba mahabani. Kwa sababu kwamba mwisho ataanza kumbeba Dazu. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti, wacha tu. Sahihi zamu yake akipatepate kwa sababu alimtesa sana binti wa watu. Kwa sababu kwamba basi kuna watu wanasonya tu akiona hivi, ila kuwa heta wa Zuchu ni kazi kwelikweli. Maana huwa hachagui silaha, anakanyaga komwe kisha anamalizia kufinya mashavu. Twajibi yakasa kwamba washaanza kusema Diamond ana feki, eti huyo mshangazi Kajala na Harmonize ndio wana mapenzi ya ukweli. Yakasa kwamba tushawazoea hawa, achana nao. Kwa sababu kwamba yani penzi ambalo mtoto anajua uume wa babake wa kambo, mambo ya aibu. Yakaja akasema wewe mbavu zangu jamani, ai kweli kabisa, we ngoja Kajala ajichanganye alafu aone wanaomsifia leo, kesho kama hawatamgeuka yetu macho. Huyu akaja akasema kwamba wapo huko wamejaa kwa Karima Story, mbea mwenzao, mapovu yanawatoka kwelikweli. Huyu akaja akasema eti na mimi nashangaa wamerudiana, hata hawaendani, mtu mzima hovyo. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu watakuja kwamba kuna watu watakuja na mapenzi ya hivi. Anasema kwamba hayana muda, asijui yao yenyewe, muda uko wapi. Huyu ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe huko yuko roho juu juu. Huyu akaja akasema zoe tu, kwa sababu kwamba ashikilie moyo vizuri, tena akijichanganya tunamfuata kwa peji yake tunamchamba, maana sio shida zetu. Kwa sababu kwamba ushasema dada, anasema kwamba tulie tu na anko Shamte wake. So watu wanamwambia mama Dangote huyo kwamba eti mama Dangote huko alipo asivi roho iko juu juu. Lakini timu Zuchu anasema kwamba na akijichanganya tu kusemea hili penzi basi watamfuata na kuanza kumchamba. Kwa sababu kwamba hawa watu bwana raha sana. Kuna watu wanajifanya eti wanamuonea huruma Zuchu, anasema kuwa eti anatumika wakati yao hawayajui. Akaja akasema hapo sasa wanashinda mitandaoni kumshauri Zuchu, kwani nani kawaomba ushauri? Wamuache, kila mtu apambane na hali yake.
Na wao wanatamani hiyo nafasi ya Zuchu. Tatizo lao nyota hawana, ndio maana roho zao zinawauma, makasiriko ni mengi. Mimi nawapenda bwana hawa watu, lakini shemeji, safari hii ukizingua utatujua vizuri. Good People Gang, tafadhali sana shemeji, kwa sababu kwamba kabisa dada ushasema atajua sisi ni nani, kwa sababu kwamba he better use better angles otherwise he won't get paid. Huyu akaja akasema kwamba Onesimo anapitia mengi sana ise, kwa sababu kwamba huyu anatembeaje kama kirema. Diamond Platnumz aliendana sana na Tanasha na sio hii inzi. Huyu akaja akasema kwanza hebu jifunze kutofautisha kati ya R na L, kwa sababu kwamba pole sana maana shindano imeingia. Yakasema kwamba inzi wewe wa orange na pinki na nyeupe pia. Anasema kwamba msanii mchafu kwelikweli huyu Zuchu kujikuna full time. Hey! Yakasema pia kwamba woi, shangazi Mwajuma, vitu vingine vikupitage. What do you know about colors? Mchafu amekushinda kila kitu jamani, matumizi mabaya ya chuki. Ila shida hizi maskini makasiriko naleta mtu hakujui. Anasema kwamba omba msaada tu tukusaidie ndugu yangu, kwa sababu naonekana hauna akili timamu. Team Zuchu ana maneno kweli kweli. Huyu akaja akasema ila shemeji kaamua kuwa king'ang'a sahihi. Huyu akaja akasema kwamba kabisa Zanzibari hatoki fala. Huyu akaja akasema wewe vipi? Kwamba wewe vipi unapo lakini pa kung'ang'ania au ndo mwenzangu na mie, acha wivu, tengeneza kesho yako, shauri yako. Huyu akaja akasema kwamba tumpe Simba cheo cha kuwa head admin wa GPG, kwa sababu kwamba true love is this. Anasema kwamba employer Diamond Platnumz love kwamba employer Diamond Platnumz love is beautiful really. Yakasema kwamba I just love her Zuchu Zuhura Kopa.